Alhamisi ya wiki hii, kwa maana ya siku ya leo, Diamondplatnumz atakuwa na perform kule nchini Uganda, lakini hatakuwa peke yake, atakuwa na msanii kutoka nchini Kenya. Huyu ni comedian by the way, anajiita African King of Comedy, au sio? Eric Omondi naye atakuwepo kule kwenye show moja kabisa, na kama umepita social media unaweza kaona pengine wamekuwa wakipromote show hii kubwa kabisa. Na tulikuwa tunaangalia mapokezi ya Diamond ambapo aliingia siku ya Jumatano, kuanzia wamempokea kabla ya kufanya press na interviews na vitu vingine kama hivyo. Unaweza kaona vibe la Waganda, na Waganda wamempokea wakimuita Diamond shemeji, unajua zile. Na nakumbuka kuna presenter akamuuliza, unaelewa maana hili neno analokuambia, kwa sababu walimuita shemeji kwa lugha ya Kiganda. Waganda nadhani mtatusaidia hapo, kwa Kiganda shemeji mnahitaji, unajua zile.
Yep.
So walimwambia hilo neno la Kiganda ambalo linamaanisha shemeji, so wakawa wanamkaribisha kama shemeji, sio tu kama Diamond ila kama shemeji yao na vitu vingine kama hivyo. And of course Diamond mwenyewe akasema baada ya kuulizwa, akasema yes, naelewa linamaanisha shemeji na vitu vingine kama hivyo, na alionekana ni mtu ambaye hana noma, amelipokea hilo jina kwa mikono miwili na vitu vingine kama hivyo. Unafahamu wamemuita shemeji kwa sababu Diamond amezaa na Zari the Boss Lady kutokea nchini Uganda, na bado ataendelea kusalia kama shemeji, mbali na kwamba wako na utofauti. Lakini hii imekuwa ni kama ni coincidence, kwa maana ya kwamba imetokea bila kutarajia, naweza kusema, kwa sababu wakati Diamond sasa hivi yupo nchini Uganda, Zari the Boss Lady naye Alhamisi hii ametua nchini Uganda, na ameenda Uganda kwa sababu tu Ijumaa atakuwa judge kwenye mashindano ya Miss Uganda kwa mwaka 2019.
Yeah, mimi bwana nimeshangaa kwanza kuona Diamond amepokelewa kitofauti kidogo. Nimegundua kitu kimoja, kumbe Waganda bado wanampenda Mondi na wengi wanamuaddress kama shemeji yao, kwa sababu kama anavyosema Chris hapa ni wazi kabisa Mondi anashuka pale, watu wanampokea wanamuita shemeji. So nikagundua kabisa kumbe bado kule Uganda naona kabisa ule upendo kwa Mondi bado upo kama shemeji yao. Tunafahamu kabisa kwa nini wanamuita shemeji yao. So na imekuwa ni issue kubwa kwa sababu tayari tunaona watu hawa wawili wapo katika mji mmoja, yani wapo pamoja wote. Huyu anapiga show, huyu anakwenda kuwa kama judge kwenye Miss Uganda. So tunaona kabisa itakuwa ni issue kubwa na macho ya wengi wanatazama kuona nini ambacho pengine baada ya hapa kitaendelea, kwa sababu maybe labda Zari atahojiwa, ataulizwa vipi, unafahamu kwamba pengine mzazi mwenzako yuko hapa nchini mwenu, unazungumziaje hii issue, unajua zile. So ni issue kubwa sana, na imekuwa kama surprise kuona kabisa hawa wako sehemu moja, maana Mondi ameenda kule kuperform, lakini pia Zari amekuja kujudge Miss Uganda. So unaona kabisa mambo yamekuwa ni mengi sana kwa wiki hii.
Wanasema ni coincidence, imetokea bila kutarajia na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Kama chafi.
Wote wamejikuta kama chafi, au sio?
Yeah, kama chafi yani chwa.
Ya, wote wamejikuta wapo nchini Uganda, and sijui pengine wanaweza kuamua kukutana kama wazazi na vitu vingine kama hivyo.
Tegemee.
Ni mambo ambayo hatutakiwi sisi kuyajua wala hatutakiwi kuyazungumzia.
Na nimegundua kitu kimoja, yani nimegundua kitu kimoja, naomba nizungumze. Zari alipokuja hapa Bongo kwenye issue ya baby diapers ile, alipokuja hapa kule Mbagala akawa anaambia watu mimi ni wifi yenu.
Yeah.
Wifi yenu mimi nimezaa, anawaambia Watanzania mimi ni wifi yenu.
True that, yeah.
Mondi ameenda Uganda anapokelewa shemeji. So unaona kabisa Mondi akaenda Uganda anajisikia raha kuitwa shemeji. Umeona? Mama T akija Bongo anajisikia raha kujiita wifi. So unaona kabisa watu wanakuwa ule ushemeji, wifi wanaupenda wanapokwenda sehemu za kama Mondi akija, Zari akija Bongo, Mondi akienda Uganda, wao wanakuwa wanapenda sana kuitwa majina kama hayo. Unajua zile, na watu kwa wanamuita wifi, wifi, anaenjoy, anafurahi kuitwa wifi na Watanzania. Mondi pia alifurahi kuitwa shemeji na Waganda. So tunaona kabisa we wifi ushemeji upo.
Anyways, wanasema ni majukumu ya kikazi. Zari kaenda kikazi, Diamond naye kaenda kikazi. Sasa mwisho wa siku imetokea kama tu bahati wa wawili hawa kuweza kuwepo katika nchi moja kwa wakati mmoja. Na unajua pengine ukubwa wao na swala la uzazi na ambalo ndo ambalo linawaunganisha. That's why hii imekuwa ni issue kubwa sana huko nchini Uganda. Umeelewa eh? Unajua zile, mbali na kwamba Diamond kipindi cha hivi karibuni ameonekana kabisa hataki kumzungumzia Zari. Unajua zile kwenye interviews nimeangalia ambazo amefanya, anaonekana ni mtu kabisa ambaye hataki kabisa pengine kuendelea kuyakuza mambo haya ama kuendelea kumweka Zari kwenye mdomo wake na kumzungumza zungumza mara kwa mara. Ni kitu ambacho amekuwa anakiepuka sana.
Yeah.
Nadhani pengine mbali na kwamba unajua kuna watu wengine wanaweza kufikiri oh, wameenda kukutana na vitu vingine kama hizo. Hapana, kila mtu kaenda kwa kazi yake, na nadhani wanaweza kumaliza hata kazi vile vile, hata wasikutane, na pengine hata Diamond hajui kama Zari katua Uganda.
Yeah. Yeah. Yeah, sidhani kama anajua, lakini atajua kwa Kwa sababu ya watu ya mitandao, kwa sababu Zari pia ameposti akizungumza kwamba yupo Uganda, unajua zile, so watu wale mitandaoni, mtu anataka posti wakamsanua akaelewa, na siamini kama watakutana, sijaamini sana.
Yeah, sure.
Maybe labda angekuwa yupo na watoto wangekutana, kwa sababu unajua wale ni watoto wake, lakini kama kaja kivyake kikazi, Mondi pia amekuja kivyake kikazi, ni ngumu sana kama kukutana, japokuwa yani ingekuwa hii yani ingekuwa labda unajua Waganda si watu wa udaku sana, unajua zile kama huku Bongo, so nadhani inaweza kaenda tu hivi vikaisha kimya kimya.
Yeah, sure, kweli.
Yeah.
Anyways, mtazamo wako ukoje kwenye hili? Share kwenye sehemu ya comments, lakini nikukumbushe kama bado hujajiunga na familia yetu ya SNS, fanya kubonyeza button nyekundu hapo, I mean hiyo alama ambayo imeandikwa subscribe, au sio bwana, ili uwe miongoni mwa familia yetu. Lakini tunapenda zaidi kusikia mawazo yako juu ya hili ambalo tunalizungumzia kutoka nchini Uganda, coincidence hii ambayo imetokea kati ya Diamond na Zari wote kuwepo Uganda kwa siku moja na vitu vingine kama hivyo.
Kwani ndugu yangu wewe, hii issue ya Mama T na Baba T kukutana huko UG, gazeti limegeuzwa au liko vile vile la Kiswahili?
Hapo sina uhakika, labda watu watakaoweka comment wanaweza kuwa na mawazo moja kwa moja ama mitazamo moja kwa moja, au sio bwana?
Yes.
You already know.
Hello? Muvuddeyo?
You know what it is, right? Uganda.
Okay.
Uganda.
All right.
What's up, Uganda? It's your girl Zari, aka the Boss Lady, and I'm in Uganda right now. I'm in town. Catch me tomorrow at Sheraton Hotel from 6 p.m. as I judge Miss Uganda 20.